Kiongozi wa vijana upande wa Thika. Nitaanzia na hiyo jambo la chama. Kuwa naweza sema vijana ni mapema sana tukijiunga katika hizi chama. Hatujui tukielekea mwaka wa 2027 chama ambacho utakuwa ukiingia kitaingia muungano upi. Tutajipata kama ni ODM watajieka katika muungano fulani, wale wataingia DCP wataenda muungano fulani. Utapata hata lengo letu limetawanyika katikati, kwa sababu watu wa DCP watakuwa na kiongozi wao, utapata watu wa ODM wako na kiongozi wao na muungano wao. Pili, hizi vyama ziko na wale nyani nyani tu, ni msitu wanaruka usiku na mchana. DCP nyani wake alitoka katika UDA. Tuangalie hawa watu, ikifika ni uteuaji wa wagombea, vijana tunapoteleanga chini. Wanaangalianga rasilimali, wanaangalianga popularity ya mtu. Sisi kama vijana tumetoka shule juzi, hatujapora mali kama wao, hatuna ajira kama wao. So unapata kama mgombeaji wa Thika na amepatana na sitting ambaye ako na ako katika chama moja, kijana anaambiwa kaa chini, kaa kando, tutakupea kazi. Ikifika ni wakati wa kazi, kijana anaambiwa sasa we tulia. Hizi vyama tusiharakishe kuingia. Lengo letu kama vijana tunafaa tulitimize. Na tusitimize kusema aende tuweke nyani nyingine itufinye kabisa. Ni tuwe tukisema tunaleta huyu si kwa ajili ni mkabila wetu, si kwa ajili ni wa kwetu, kwa sababu hiyo siasa ambayo wazazi wamekuwa nayo sasa inaweza sema ni tired script ya ukabila. Huyu ni kiongozi wetu. Najua kuna watu wa mlima wanasema tunataka huyu. Kuna watu sasa ikifika wanasema Wakisii wanataka Matiang'i wao, kuna wale wanasema Kalonzo wao. Na hapo katikati ndo utapata ule ako atapenya katikati kwa hilo tu jambo la nimesikia tukisemekana Gen Z hatuna mpango, niseme tunao. Na kutuita tribal ama sisi ni wakabila, hilo ni kosa. Vita ambayo iko nchini si ya ukabila, ni ya national wide. Wakati HELB imeondolewa, haijaondolewa kabila la Kikuyu, limeondolewa Mkenya yote. Vijana wakati walitokea kupiga finance bill, haikuwa inafinya mtoto wa mlima ama wa Nyanza, ilikuwa inatufinya sisi sote. Na chenye ambacho viongozi umeona wameanza kukimbia kututafuta vijana ni kuona wamejaribu lolote lao lolote, hawawezi. Walijaribu kuja X, hawaja make it. Wamejaribu kushika Kasbel wafikirie ataweza kutuongelesha tuingie mfuko, hawakuweza. Alafu juzi wamejaribu kuleta narrative ya tribal profiling na maandamano ya Sabasaba, vijana wakaimaliza na usiku moja. Na hashtag zikaenea, ukapata Mjaluo amejiita jina ya Mkikuyu. Sasa wako na ile tutaweza aje kushika vijana. Sasa ni sisi kama viongozi wa vyama tuone vile tutawashika. Na niseme hivi kama vijana, kufungua chama hiyo yetu, hiyo ni kama tunataka kutupa wazazi wetu kando. Twahitaji kura zao. Twahitaji kura ya mama na ya baba pale mjini. Sasa kitu chenye tutakuwa chama yenye wewe utataka kuingia, enda na akili na MOU kama kijana. Usiende kuwa wa kueneza propaganda, utumike kueneza propaganda. Nisiende niambiwe ingia hii chama, wewe ni utakuwa tu ukipiga kelele huku mjini, alafu at the end ni mimi nitakuwa sasa nikipiga mpira huko kijiji tena. Ni uwe na MOU yako kama kijana, chama ambayo unaingia, lakini lengo lako ni nikiingia hii chama na nisimame na hii chama, the positive change naambilia watu nitaleta ama nitaendelea kukandamiza watu.
Na mtajinasua namna gani katika swala mtego wa ukabila kama Gen Z? Kwa sababu hivyo ndio Kenya imekuwa ikipiga kura kwa miaka na mikaka sasa.
Kwa kweli, na hata hivyo ndo kiongozi ambaye ako katika ama rais alitumia kugawanya watu ili aweze kutawala. Na hilo ndilo anajaribu kuleta sahi. Nilisikia juzi maandamano alisema na ikasemekana ni sisi watu wa mlima. Niulize, wakati Ojwang alipelekwa kuzikwa, ni Wakikuyu walisafiri kwenda kumzika kukaja watu, si Wakikuyu. Kwa hivyo ambacho tunasema Sisi tumeungana wote, hata shule pale universities hatupati darasa la Wakikuyu, darasa la Wakale. Hapana, sisi wote tumewekwa darasa moja. Ikifika high school hakuna uniform ya Mkale ama Mjaluo. So haya yote picha ambayo rais na watu wake ama viongozi wote wanajaribu kuleta ukabila, tunafaa vijana sisi hata wale wako hapa tuambiane, vita yetu it's a national wide battle, si vita ya ukabila. Na ukiona kiongozi wakijaribu kuprofile Wajaluo, sisi na sisi Wakikuyu tunaingia tunasema basi mimi ni Mjaluo, kama vita itakuwa ya Wajaluo wote. Kama vile tuliona juzi, nikaona watu wote wamesema we are Kikuyus cause they walikuwa wanataka kuharibia kabila moja jina, na hayo maneno ndio itatuleta katika vita tusipoangalia.
Naam.